Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mwanadamu ana mahitaji mengi, mwanadamu ana mahitaji mengi, lakini katika mahitaji yetu yote tunahitaji neema ya Mungu, neema ya Mungu. Bila neema ya Mungu, bila kibali cha Mungu, hatuwezi kufanikisha jambo lolote, hatuwezi kufanikisha jambo lolote. Msingi wa mambo haya yalianzia kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, mwanzo kabisa, Mungu alipomuumba. Kuna mstari yupo, mstari wa 28, 28, 20, 28, anasema kwa vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Kwa hiyo Mungu aliandaa fidia ya makosa yetu, ya dhambi zetu, aliandaa fidia ya madhaifu yetu, aliandaa fidia ili kuturudisha katika uwepo wake, kuturudishia ule mfano na sura yake ndani yetu. Yesu ndiyo fidia yetu, damu yake ndiyo fidia yetu, damu yake ndiyo fidia yetu. Inalipa fidia kutoka katika vifungo, katika utumwa na mabaya yote ya dunia hii, kuturudisha tena katika uwepo wa Mungu, katika nafasi ambayo tunaweza tukamwita Mungu na akaitika, akatutetea na kutupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu tunamshukuru sana kwa kile alichotutendea Calvary. Ilikuwa ni kwa ajili yetu sisi wanadamu, kwa kile ambacho baba zetu, wazee wetu, Adam alikosea bustanini na kizazi chote kikaingia katika mabaya, katika mauti, katika laana. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye angeweza kulipa gharama, hakuna. Kwa hiyo neema ya Mungu inakuja kushughulika na gharama, gharama. Yaani sisi wanadamu hatuna uwezo wa kulipa gharama kwa maovu tuliyobeba au dhambi tulizotenda, hatuna uwezo. Damu yetu, hakuna kitu cha thamani katika nchi ambacho tunaweza kukitoa kwa Mungu kama gharama ya kufidia yale ambayo tuliyatenda au baba zetu walitenda au dhambi zetu. Kwa hiyo Yesu anakuja kuachilia neema, gharama, kushughulika na gharama. Hakuna mtu analipia juu ya wokovu, hakuna, hakuna anayelipia wokovu, ila anayemwamini Yesu anaingia ndani ya wokovu. Yesu analipa gharama. Kwa hiyo kama kichwa cha habari kinasema neema na kibali. Kwa hiyo tujue katika maisha yetu kwamba Mungu alishalipa gharama katika Kristo Yesu juu ya mipango yetu yote ambayo tunafikiria kuifanya na kuitenda. Kuna neema ya Mungu ambayo gharama imelipwa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Yesu kwa haya aliyotutendea. Ukija katika habari ya kibali, kibali kinatupa uwezo wa kushughulika na vigezo. Vigezo. Je, tuna vigezo? Tuna vigezo. Kuna mtu unakuta anaitwa, anaombewa, pepo wanalipuka, wanasikia wanakuambia kabisa huyu hana uhalali, hana vigezo, hatakiwi kufanya kitu fulani. Kuna makubaliano yalifanyika katika familia, hatakiwi kupata kufika mahali fulani. Kunawekwa vigezo. Miungu iliyoabudiwa na baba zetu, ile miungu inawekaga vigezo kwamba hutakiwi kufika hapa, hautakiwi kufanya jambo fulani, hutakiwi kusoma, hutakiwi kuendelea kufanikiwa. Wanaweka kanuni, vitu fulani fulani vinawekwa, masheria yanawekwa ili kukufunga mwanadamu usipige hatua. Lakini damu ya Yesu inakuja kutupa kibali, inakuja kushughulika na kanuni, sheria, maagano yaliyowekwa, kutuweka huru, kutupandisha katika viwango apendezavyo Mungu, vile viwango vya kimungu, kututoa katika ile hali ya utumwa, kutuleta katika ile hali ya mafanikio kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mkubwa wa neema ya Mungu na kibali cha Mungu. Mfano wa mtu mmojawapo aliyepata neema na kibali cha Mungu ni Esther. Esther, enzi za kina Mordekai, mfalme likuja pendekezo, ukaandikwa waraka Wayahudi wote wauawe. Akatokea mtu mmoja akapata neema na kibali, alikuwa ni Esther. Mungu alimpa neema na kibali mbele ya mfalme.
Katika wanawake wote maelfu waliokuwepo pale, alionekana yeye kwamba ndio anastahili kuwa malkia. Lakini kumbe kusudi la Mungu lilikuwa ni kuwaokoa wana wa Israeli, na mipango ilikuwa inaandaliwa rohoni dhidi yao, dhidi ya uhai wao. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia Esther alipata neema, Esther akapewa kibali, na kwa neema ya Mungu na kibali cha Mungu Esther akainuliwa kutoka katika mahali ambayo hali ambayo hakutegemea, akawekwa pamoja na mfalme kama malkia, akawa malkia. Na kwa sababu alikuwa malkia, kuna jambo lilikuwa limeandaliwa rohoni juu ya Wayahudi, lilikuja likabatilika lile jambo kwa sababu ya neema na kibali. Kwa hiyo ni kwamba katika mambo yetu yote ambayo tunayafanya, tuwe na tabia ya kuomba kwa Mungu neema na kibali katika mipango tuliyo nayo, katika familia, katika uchumi, katika elimu, katika biashara, mipango yote tuliyo nayo, tuwe na tabia ya kuomba neema na kibali kwa Mungu, kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi, tunahitaji msaada wa Mungu kutufanikisha kulitimiza kusudi lake ndani yetu. Kwa hiyo mfano katika huduma hii, katika hema hii tuna mipango. Moja ya mipango iko wazi ni ujenzi. Tuna ujenzi mwaka huu. Tulipokuwa tunafanya kongamano mwaka jana kukaribisha mwaka huu, tulipoanza mwaka tuliweka pia maazimio na mipango. Tuliweka mipango, moja ya mipango ni ujenzi. Kuna ujenzi ambao tulikusudia na tunapenda mwaka huu ufanikiwe. Ujenzi wa hema, kuna hema, kuna choo kule. Kwa hiyo ambacho nilikuwa nakiomba, tuna kila sababu ya kuomba neema na kibali juu ya mipango hii ya hema. Ujenzi, tuombe kibali, tutaomba kibali na neema, mipango tuliyoiweka mwaka huu ikakamilike, ipate neema na kibali cha kimungu. Pia hata wewe unaweza kuwa na mipango yako katika familia, una mipango yako juu ya watoto wako, mipango juu ya biashara yako, mipango umeweka. Tuombe neema, tumwambie Mungu, tunaomba neema yako, tunaomba kibali kwako ya kutufanikisha, kwa sababu ukija kuangalia ulimwengu wa roho ulivyokaa, mipango ni mingi wanaotupangia tusifike kwenye kusudi, lakini tukiwa na kibali, tukiwa na neema ya Mungu, tutavuka salama, tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame tumuombe Mungu.